Mechi imemalizika, ushindi wa mabao 3-1 tukitokea nyuma.
Ya, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwapongeza sana wachezaji wetu. Wamepigana vita kubwa hii leo, haikuwa mechi nyepesi hata kidogo. Tumepata ushindi wa kwanza wa magoli mengi katika uwanja Sokoine. Tumepata ushindi wa kwanza wa magoli mengi dhidi ya Prison nyumbani kwao. Mara kadhaa tumekuwa tukishinda hapa, lakini ushindi wa Dusko goli moja, wakati mwingine bila bila ama 1-1, lakini safari hii kwa mara ya kwanza nimejaribu kuangalia katika historia ya vipigo ambavyo Simba imewahi kuvitoa katika uwanja huu wa Sokoine, ni miaka mingi imepita, Simba hajawahi kuandika magoli matatu katika uwanja huu, lakini hii leo kwa ubora wa hali ya juu sana Simba anaandika ushindi wa goli 3 mbele ya timu ngumu ya Tanzania Prison. Mbaya zaidi tulitanguliwa, maana yake kwamba mpinzani alikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi, lakini ari ya kujituma ya wachezaji wetu, moyo wa kupambana, wakaweza kurudisha na hatimaye tumeongoza goli 3-1. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kongole kubwa inaenda kwa nyota wetu ambao wamepigana vita kubwa pamoja na benchi la ufundi, bila kuwasahau mashabiki wetu ambao wamekuwa nasi kipindi kile timu inatanguliwa, bado hawakukata tamaa, wakaendelea kushangilia na hatimaye tukasawazisha na tukaongeza na tukaondoka na ushindi. Tulikuja hapa kwa ajili ya kuwafurahisha wana Simba, tulikuja hapa kwa ajili ya kwenda kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi na yote yamefanikiwa kwa 100%. Wana Simba wamefurahi na kilele cha ligi kuu ya NBC tumekipata.
Hapo ndo nilikuwa nataka tuzungumze. Leo hakuna kelele, mpira hujapigwa wala nini, mpira umepigwa mwingi na mabao ya kutosha, lakini mnyama tayari yupo kileleni na pointi 12, ushindi kwenye michezo yote minne.
Sisi ndio timu pekee ambayo tumeshinda michezo yetu yote minne tangu tumeanza kwa ligi msimu huu. Wengine wengi washapasuka pasuka sana huko, lakini mnyama ameendelea kumaintain ubora wake, na sisi tumesema tu ya kwamba mwaka huu hatufurahishi mtu, mwaka huu tunatafuta matokeo, mwaka huu tunatafuta ubingwa, mwaka huu tunafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba malengo yetu kama taasisi yanatimia. Kwa hiyo baada ya ushindi wa leo, mtu atachagua mwenyewe afurahie ushindi wa magoli matatu na Simba kwenda kileleni, ama ataendelea kusononeka eti ya kwamba sijafurahi, mpira sio mzuri. Kwa hiyo hapo sasa tunawaachia watu wenyewe wachague cha kwenda nacho. Sisi tumeshawapa matokeo kwa maana ushindi, na ushindi ndio kitu pekee ambacho tunawaahidi wana Simba, tuna uhakika wa kuwapa burudani na ni vingi vyenga, sijui biriani, sijui kachori, hilo hatuna uhakika nalo. Ambacho tuna uhakika nacho ni ushindi, na leo tumeandikisha goli 3 hapo, na mshukuru Mwenyezi Mungu. Na sisi tumeeleza mapema mpira wetu ni wa malengo zaidi. Simba iliyokuwaga bora nyakati fulani huko, iliyokuwa inacheza mpira mzuri nyakati fulani huko, ilikuwa ikija hapa Sokoine inapata ushindi wa goli 1 ama bila bila ama sare ya bao 1-1. Lakini Simba hii ambayo wengi hawana matumaini nayo anakwenda kumkanyaga Tanzania Prison goli 3-1. Ni performance ya hali ya juu sana, na malengo yetu sisi wana Simba ni kushinda kila mchezo.
Hili tayari limeshamalizika, pointi 3, mabao 3. Ratiba ya timu sasa na nini kinafuata?
Tunarejea Dar es Salaam usiku huu huu, ngoma hailali, na kesho itakuwa ni siku ya safari kuelekea Singida. Kwa hiyo tunaondoka Singida kesho Ijumaa kuelekea Singida kwenda kumfuata Singida Fountain Gate. Nako huko mwendo ni ule ule kwenda kupata ushindi. Tunahitaji tunakwenda kwenye African Football League, kwenye michuano yetu ya Super League tukiwa tayari tupo kileleni na alama 15.
Asante sana Ahmed.
Ahmed Ally, wengi walidhani kuumia kwa mlinzi Henock Inonga Baka kungekuwa na kutetereka kwenye safu ya ulinzi ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini tumeona tangu ameanza Kennedy Juma Wilson pamoja na Che Fondoh Malone mambo amekuwa imara zaidi. Inaashiria nini kwenye kikosi cha Simba?
Na hapo bado kuna mtu hajacheza anaitwa Hussein Kazi. Hiyo ndio balaa jingine ambalo muda si mrefu watu wataliona. Sisi hatuna mashaka na hatutegemei mchezaji mmoja kama kanzu ya kusalia Ijumaa. Sisi tunabadilisha tu, leo Inonga, kesho Kennedy, kesho Kazi, kesho kutwa sijui nani. Tuna watu wa kutosha kweli kweli. Na hii ni mechi takriban ya tatu, tunaona kiwango kizuri alichokuwa nacho Kennedy Wilson.
Na katika mechi kama hii ya leo unamwona namna ambavyo Kennedy ametakata, ameweza kuwazuia washambuliaji wenye nguvu wenye kasi kama wa Tanzania Prison, lakini Kennedy kaweza kuwatuliza, wametulia, tumeondoka na ushindi wa goli 3. Kwa hiyo Simba tuna hazina kubwa.
Swala la furaha mmeamua waachie wenyewe.
Utachagua wewe mwenyewe sasa ufurahi ama unune, lakini sisi tumeshashinda na tunaendelea kushinda namna hiyo hiyo. Kwa hiyo watu watachagua waendelee kusononeka ama waungane na wengine kwenye ushindi. Sisi kitu ambacho tunawahakikishia wana Simba ni kushinda kila mchezo. Kila mchezo tuna uhakika wa kushinda. Hayo mambo mengine sasa baadaye. Tukisharejesha ubingwa wetu msimu huu, tutaanza sasa kupaka rangi katika michezo inayofuata. Lakini target yetu namba 1 ni kushinda kila mchezo, na ushindi ndo kitu pekee ambacho tunawahakikishia wana Simba. Kwa hiyo hatuna furaha kweli, hatuna furaha, tupo kileleni tukiwa hatuna furaha hivyo hivyo, na tutaendelea hivyo hivyo kutokuwa na furaha mpaka mwisho wa msimu huu.
Hata jana hukuwa na furaha?
Jana nimefurahi, kuanzia juzi nimefurahi, nimefurahi sana matokeo ambayo wameyapata ndugu zetu, wamepelekewa pumzi ya moto, ni jambo la kufurahisha. Alisema Afande Sele, adui muombe njaa. Na adui yetu kapata njaa kule Ubaruku. Kwa lazima tufurahi. Tayari tumetengeneza gap la pointi 3. Maanake ni kwamba Novemba 5 tunakwenda kuweka pale pale alipoweka Ihefu gap la pointi 6 safari.
Bingwa ule. Kampeni ni ile ile.
TFF waanze tu, TFF waanze tu kabisa kuna nini kutuandalia medali zetu.
Kuchukua kila mlichokipoteza. Kuandalia medali zenu. Bana, mbona tuzo za mwezi zimetoka? Wamechukua Abdulhamid Maulin pamoja na Waziri Junior kutoka KMC. Mbona cheka kabla sijamaliza kuuliza?
Endelea.
Nauliza hivi, maoni yako ni yapi katika hilo?
Tunampongeza Molin kwa kuchukua tuzo hiyo pamoja na Waziri Junior kwa kuchukua tuzo hiyo. Waliotoa tuzo wameona hao wanastahili. Unajua tuzo sio zetu sisi. Tuzo ni za watu. Kwa hiyo mwandaaji anaamua ampe nani tuzo, ampe nani tuzo yake. Kwa hiyo sisi tunampongeza yule ambaye amepewa tuzo basi.
Kwenye ule ujumbe unaonyesha tuzo, nimeona pale rafiki yako amecomment, hii ni safi kabisa.
Nani?
Ally Kamwe. Amecomment pale.
Roho za kimaskini. Kwa sababu mchezaji bora wa mwezi Septemba kila mtu anamjua. Kila mtu anamjua. Yes.
Si Waziri Junior?
Kila mtu anamjua nani ameperform better mwezi Septemba. Kila mtu, au wala Simba mumjui?
Wamtaje basi kidogo tumsikie.
Basi.
Mtajeni.
Usiwaingize watu wangu kwenye shida.
Asiingie kwenye matatizo.
Lakini mchezaji bora kila mtu wa mwezi Septemba anamjua. Yes, kwa hiyo tunampongeza Waziri Junior na wale wote ambao wamechukua tuzo. Sisi malengo yetu namba 1 ni Simba. Simba first, mambo mengine yote yanafuata. Kuhakikisha Simba inatimiza malengo yake. Mambo mengine yanabaki tu kuwa kachumbari, lakini pilau ndo jambo la msingi kweli kweli. Tumaliza bana.